Na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Chosta, semaji la tawi. Uko vizuri?
Bwana, mimi niko poa kabisa dadangu.
Uko sawa sawa?
Nipo sawa kabisa.
Hatimaye Young Africans mmezindua uzi wa kimataifa. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kama shabiki wa Young Africans, umeuonaje uzi wenu?
Maneno kuwa mengi ni kawaida. Kwa sababu Watanzania hata ukizaliwa Musoma lazima uwe Simba au uwe Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo ukiwa Simba lazima uweze kutendea mema katika bidhaa ya upinzani wako ambaye ni Yanga. Kwa hiyo mtu wa Simba mwache aongee, hawezi kumzuia.
Ndio.
Ila sisi bado tunazilisha ubora wetu uko pale pale. Ubora wetu uko pale pale na tutaendelea kutoa vitu vizuri zaidi ya hichi.
Watu wameenda mbali zaidi, wanazifananisha jezi za Young Africans pamoja na viroba. Kwako wewe kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, ukiona namna utani ule ambao unaendelea ndani ya mitandao ya kijamii, wanakuambia Yanga mmeishiwa kwa sasa.
Viroba si kweli. Ila mara nyingi katika utengenezaji wa maneno au ukuzaji wa maneno, mwenzangu siwezi kumkatalia anachosema. Yaani wale wamezungumza kiroba kutokana na rangi ya jezi yetu na rangi ya hicho kiroba walichokiona wao. Lakini jezi yetu sio kiroba. Jezi yetu inauzika popote pale ndani ya Afrika hata barani Ulaya.
Ndio.
Kwa ubora uliokuwa nao, kwa sababu kiongozi wetu ni mbunifu, acha hao waliohapa kazi. Yeye mwenyewe anabuni na anazitoa, anachapisha, tunaanza kuletewa kabla. Kwa hiyo sisi tunazisifia jezi zetu. Bado zipo katika quality nzuri tu.
Unazisifia. Ndio. Jumamosi mnaenda kucheza mchezo wenu wa kwanza wa kimataifa, mnaenda kukutana na FAR Rabat. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako, dakika 90 zinaenda kuwa ni dakika 90 za namna gani? Historia itaandikwa ama?
Sisi kama wananchi hatuandiki historia mara mbili, kwa sababu kwanza tunajiamini. Na Waarabu wakishakanyaga katika ardhi ya Tanzania wanajua wanakuja kucheza na nani. Wakishasikia mwananchi, kwa sababu jeshi la mwananchi ni jingi zaidi kuliko ni mwananchi. Mwananchi ni mmoja, wananchi ni wengi. Kwa hiyo sisi tunafanya lile tunaloliweza, na wale FAR Rabat wenyewe wanasema wote tunakuwa wageni sisi na wao, lakini sisi kule ndio tupozaliwa. Kule ni nyumbani kwa mama. Dar es Salaam bara huku ni nyumbani kwa baba. Kwa hiyo tunafanya zaidi vizuri zaidi ni kwa mama, kwa baba tunarashia rashia. So unajua katika kuzaliwa mama na baba, baba anaweza kuwa hata 10, lakini mama ni mmoja. Kwa hiyo sisi tunajivunia mechi yetu kucheza nyumbani, tunafanya lile tunaloliweza. FAR Rabat atarajia kuyazuia magoli matatu kama atakuwa na uwezo.
Young Africans inaenda kushinda mabao 3.
FAR Rabat kama atakuwa na uwezo azuie magoli matatu, lakini magoli matatu yako wazi kabisa.
Je, uliona unaitolea wapi ya kutamba na kutembea kifua mbele kwamba Young Africans inaenda kushinda mabao 3?
Mimi kwanza wanaonipa jeuri, sijai kupata kocha mwenye degree ya kufundisha mpira kama huyu niliokuwa naye sasa. Hilo la kwanza. Alafu wachezaji waliowakuta kocha aliwaomba wafanye kile walichokifanya walomaliza nacho ligi ili aanze na cha kwake. Na ndio maana hata mgonjwa wetu kapona baada ya kumuona mwalimu na anaomba mechi aicheze yao. Kama ulisikia mwenyewe anaomba mechi aicheze kwa sababu ana uwezo na wale watu wanawajua na ana uwezo kuwakaba.
Ndio.
Kwa hiyo sina wasiwasi na kikosi changu. Nipo vizuri.
Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, kipindi ambacho Young Africans tayari kashajua matokeo yake. Mchezo wa Simba dhidi ya Petro de Luanda unaenda kuwa ni mchezo namna gani kwa jicho lako la kishabiki?
Simba na Petro viwango kwanza vinafanana. Ila Petro wana uamuzi wa mchezaji mmoja mmoja wanao. Simba mwaka jana walienda kucheza na timu moja kutoka South Africa, mwaka huu naamini ipo. Ila Petro kama Petro wana uamuzi wa kucheza mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Simba wajitahidi na waombea wajitahidi watafute sare. Wajitahidi, lakini kwa kuweza kushindana na Petro inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama ndugu zetu, na ndio maana wale wengine wote wadogo zake. Kuna mmoja wanasema ni mdogo wangu mimi, lakini wote ni timu za Tanzania.
Ndio.
Singida Bigi kaja kwetu, Azam FC kaja kwetu, wote tupo nyumbani na tunaenda kuwatangazia watu wa nyumbani kama timu zenu zimerudi nyumbani, kuwatengenezea hamasa ya furaha ya burudani na nyinyi mupate.
Ndio.
Simba baada ya kubakia huku anaanza maneno maneno yake, lakini sisi tunamwambia ajikaze ili apate suluhu kwa Petro.
Ndio.
Bila hivyo hapa linaweza likatokea balaa. Katika uwanja wanasema ni wa kwao, umezaliwa nao, linaweza likakuta balaa kama wasikokaza. Lakini kwa kweli mimi naona Simba uwezo wao kwa mechi ya kwanza ni sare.
Sare. Unaiona sare kwa mnyama?
Naiona sare kwa mnyama, tena wanachomoa hao dakika za jioni kabisa.
Unaona magoli 3 kwa Young Africans.
Yanga Afrika magoli yao ni matatu, hayana kificho. Popote utapokoniona niulize tena kwa mara nyingine baada ya mechi kuisha. Lakini Mwarabu tunapiga tatu.
Ndio.
Kama atapata moja riziki yake, lakini tatu lazima zitike katika nyavu yake.
Ndio.
Yes.
Utabiri wako mapema kabisa kabla ya mchezo.
Utabiri wangu upo hivyo na sio utabiri.
Ndio.
Kikosi changu nakiamini kila idara.
Kuanzia nambari 1 hadi namba 11 hadi wachezaji atakayekuwa sababu, na kikosi kipana na timu tatu mfululizo kwa wachezaji 10 10. Sina wasiwasi katika hilo.
Una wasiwasi?
Nipo vizuri katika hilo, sina wasiwasi kwa sababu na timu tatu katika wachezaji mmoja mmoja hadi namba 10 nao mara tatu. Kwa hiyo yoyote mwalimu atakasema anaanza naye, kwangu mimi ni burudani na ni furaha, na ninamkubali mwalimu kwa lolote atakalifanya siku ya mchezo, kwa sababu nina uhakika kupata magoli matatu kwa wachezaji wote watakaoanza.
Kuna baadhi ya watu wameikatia tamaa Young Africans mapema kabla hata hamjacheza mechi yoyote. Wanasema Young Africans katika kundi lenu hamfiki popote.
Hao watu waache waseme. Kwa sababu gani? Unajua sisi mara nyingi katika mwanzo wa ligi huwa tunaanza taratibu. Sasa hao wamechukulia mfano, tumecheza zile mechi mbili za kugombea kufuzu hii hatua tulioingia, tulikuwa katika slow motion katika timu yetu, wachezaji wetu wengi walikuwa wanapima nafasi kadri tunavyokwenda. Kwa hiyo hapa tulipofikia, mimi nasema tushafika kwenye size yetu.
Ndio.
Na nataka tuwaonyeshe sisi tunacheza mpira kama Real Madrid. Real Madrid kaida yake akianza anaanza hivi hivi slow.
Ndio.
Leo anakwenda anashinda moja, anatoa sare, ila kila hatua anazidi kupambanuka. Na Dar es Salaam Young Africa ndo tupo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hatua tuliofikia, wajiandae kwa matokeo yote ya ushindi. Ushindi wetu unaanzia goli tatu, sio moja wala sio mbili. Yes. Hilo kanalo nalipokea hivyo.
Young Africans kama Real.
Yaani Young Africa na Real Madrid hawajaachana chochote. Kichoachana kukaa, si tupo Afrika wala wapo Ulaya. Ni hicho tu. Real Madrid wanaanza slow kwa kila hatua, Dar es Salaam Young African wanaanza slow katika hatua. Tunapofikia kila hatua tunayokwenda, tunakwenda kwa mpango mwingine.
Ndio.
Mpango tunakwenda nao sasa hivi, ajiandae mtu yote. Kuanzia goli tatu mechi za kimataifa, tukiwa ugenini tunaenda kutafuta hata goli moja mbili, lakini tukiwa nyumbani goli tatu ni kawaida.
Ndio.
Mechi za ligi watu wajiandae goli zetu 4, 5, 6. Yoyote atakayekuja. Mnyama ametusogeza sogeza mbele tu atusumbue, lakini hali halisi iko pale pale. Kila unaposogeza mwezi mmoja na goli moja linaongezeka.
Dabi imesogezwa mbele sasa, itachezwa mwakani Machi.
Dabi imesogeza mbele, umeninyima usingizi wa kulala kwa haraka. Ila nitajitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu na yeye atoe wazo lake, hii dabi irudishwe hata mwezi wa pili tucheze, mwezi wa tatu ni mbali sana. Namnaye kweli mnyama. Yaani namnaye kweli kweli. Maana kila mwaka anasema wewe ngoja mwakani. Ngoja mwakani. Sasa mwaka huu nimwambia mwaka huu wewe usisema ngoja mwakani. Sasa nataka tuone mwaka huu. Ila ninachokupangia hutaweza kukisahau. Na utanyoosha mikono. Mimi sasa hivi wananchi siwawezi tena. Kitu ninachoenda nacho mwaka huu.
Siku ya Alhamisi mnyama Simba anaenda kuzindua uzi wake.
Mnyama akizindua uzi wake tutauangalia, ila uzi wa mnyama sio ututishi. Sisi tunachoangalia pointi 3 katika mashindano tuliokuwepo na pointi 3 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Yaani mwaka huu nataka tumwachie Simba kikombe kimoja tu kama atakiweza, kikombe cha Muungano tu kama atakiweza. Asipoweza tutamwachia Singida.
Asipokiweza?
Atachukua Singida kama hajakiweza. Lakini vikombe vilivyobaki vilivyoanzishwa Tanzania hatutomwachia chochote kile.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wenyewe wanakuambia msimu huu ni msimu wa mafanikio kwao.
Ni msimu wa mafanikio wanavyoona wao. Kwa sababu wenyewe wamesema wametupikwa katika jezi, wametupikwa katika uanzaji wa ligi na wametupikwa kutengeneza idadi ya magoli katika mashindano ya kimataifa. Tunakubaliana nalo kwa hao wanavyosaka. Ila sisi tunasemaje, tulichokianza nacho hatutomaliza nacho, tutaongeza idadi kwa pale tulipoishia. Kama tumeishia goli moja tunapiga mbili, kama tumeishia mbili tutapiga tatu. Wajiandae kupokea matokeo yote ya idadi ya magoli kutokana kwa wananchi.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu tena.